Yo, mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana wananitazama kupitia Mwananchi Digital. Asante kwa ambaye kila siku tunakuwa pamoja. Hii ni exclusive interview, tuko katika listening party ya Twanga Pepeta hapa katika viwanja vya Gwambina. Zamani ilikuwa inaitwa TCC Club cha Ng'ombe kama sijakosea vizuri. Na hapa tunakuja kusikiliza ama zile ngoma za Twanga Pepeta, na niko na moja kati ya watu ambao wamejikita katika mziki wa dansi. Ehe, bongo hii anaitwa Dakota de la Vida, Abracadabra. Mzee, inakuaje?
Poa, mambo yanaendaje lakini?
Eh bwana, kama kawa.
Shwari kabisa.
Kwanza uone moja kati ya watu ambao wanaonekana sana kwenye haya matukio ya muziki ya dance na pia unafanya kipindi cha muziki wa dance. Natamani nijue kitu kimoja, vijana wengi sana ambao wanachipukia kwenye tasnia ya utangazaji kama mimi, tunakimbia sana kwenye uchambuzi ama kuongelea muziki wa dance. Tunahisi kwa nini?
Unajua ni kitu kimoja ambacho wengi kina wakumba. Unajua watu wengi wanaona kwamba ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa maarufu kwa haraka na ili upendwe ni lazima utangaze miziki ya Bongo Flava na nini na nini. Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti. Labda unaweza ukaniona hivi kwa mtu ambaye hunijui, unaweza ukanichukulia tu, ah, huyu mtu wa mabendi. Mimi Bongo Flava hii long time, sisi ndio tumetengeneza foundation ya watu tofauti tofauti. Mimi katika mkono wangu huu wamepita mastaa wanaosimamisha hili taifa karibu watatu ama wanne. Sijui umenielewa eh? Mimi ni Dully, alikuwa mshikaji, mwanangu, ndugu yangu, hivyo. Alikiba ndo usiseme, mpaka pale unapomuona tumeanza mbali mpaka leo yuko vile. Umeona, na pia nishaye kusimamia record label, yani vitu vingi tu tumeweza kufanya katika muziki huu, lakini mimi binafsi nilikuwa napenda sana muziki wa rumba.
Sawa, turudi sasa kwenye lile swali lile. Vizazi vya mziki wa bendi bwana haviibuki kabisa, hatuvioni bwana.
Okay.
Misingi iko wapi?
Shida ni shortcut. Unajua katika huu muziki kuna mtu anataka kuimba kupata umaarufu na kuna mtu anataka kuimba kufanya kazi. I mean wako watatu. Kuna mtu anataka kuimba apate umaarufu. Kuna mtu anataka kuimba afanye kazi apate kipato. Sijui umenielewa, na kuna mtu yeye anataka kipato. Sasa mzuri huyu wa kuimba afanye kazi ili apate kipato. Lakini huyu wa kutaka umaarufu ndo hawa, unaona muziki leo mtu anatoa nyimbo leo, kesho anapotea na nini. Lakini pia siwezi kuubeza muziki wa Bongo Flava, ni njia tu za mtu kuchagua. Lakini sasa vijana ambao generation mpya wao wanakimbilia sana Bongo Flava kwa sababu faster. Yaani Bongo Flava mafanikio ni leo kwa kesho. Bongo Flava hata wewe hapo tukikuchukua tunakutia studio mzee unaimba. Lakini pale wakikupigia magita baba huimbi. Huimbi. Kwanza zile maiki zao hata sijui wao wanafanyaje. Ukichukua maiki ile pale wanaoimbia hao watu wa bendi na uende ukachukua maiki za vijana wanao perform upande wa Bongo Flava, zina utofauti ujazo wake. Huku ujikaze mzee. Kwa hiyo na ndo mziki ambao wanasema funguo ya muziki ni live band kama hivi. Ndio maana wenzetu wazungu hata yale ma event makubwa kina 50 Cent nani wataweka vitu vya umeme vya kisasa, lakini utaona magita pale, utaona drums pale, utaona keyboard pale. Si umeelewa eh? Kwamba wanajaza ule mziki unakuwa umetosha.
Tuko kwenye listening party ya Twanga Pepeta hapa katika maeneo ya Gwambina. Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, updates zote nakuletea, na niko na moja kati ya malejendari katika muziki huu wa dance, namzungumzia Ali Choki. Bwana mzee, vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Safi, karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Natamani nijue, wewe umekaa muda mrefu sana kwenye game hii ya dance, zaidi ya miaka 10 na huko.
Ah, sio 10. Saizi nakaribia miaka 35.
Zaidi ya miaka 35 kwenye game.
Inakaribia miaka 35.
Sawa, anakaribia miaka 35 kwenye game. Hivi mziki wa dance kipindi kile ambacho wewe unaanza anza na sasa hivi kuna tofauti gani ambao unauona?
Tofauti kubwa sana, tofauti ni kubwa. Ya, na vile vile mziki wa dance kila miaka inavyozidi kwenda inazidi kuzusha kuweka vipaji vingine, vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kwa upande wangu nasema kwamba tumeimprove kiaina fulani kuweza kwa convince na vijana wengine waweze kuingia kwenye mziki wa dance. Wengi wanakuwaga waoga kupiga hii miziki ya live, lakini sisi tunawa convince kwamba waje wapige miziki ya live, ndio miziki yenyewe. Ukipiga na magita na drums na nini ndio vizuri kulikoni kwenda studio kutengenezewa vitu na producer alafu nasema wewe mwanamuziki, ila haiwezi kukusaidia. Itakuja siku kufanya concert mbalimbali alafu utashindwa kuimba. Yeah.
Sawa, natamani nijue kitu kingine. Vipaji vipya vya mziki wa dance bwana vimekuwa tuvioni kama ambavyo tunaona kwenye Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. Tatizo liko wapi?
Vipo vingi vipaji, sema tu hapa katikati wengi hawazisikii kazi zetu kwa sababu Media nyingi zimekuwa zinapiga sana Bongo Flava kuliko dance. Kwa hiyo vitu kama vile vinasababisha watu msijue kama kuna vipaji. Yaani watu vijana wengi sana wanajiunga na bendi, wanajifunza miziki ya bendi, lakini hata kama tukitunga nyimbo mpya sasa hivi huwezi kuzisikia kwa sababu yani radio, TV nyingi Bongo Flava. Kwa hiyo huwezi kusikia nyimbo zetu, huwezi kusikia vipaji vipya. Yeah.
Sawa, kwa miaka zaidi ya 30 ambao wamekaa kwenye game, nataka tuwape exclusive ndio wanatazama sasa hivi. Mpaka sasa hivi kwa kumbukumbu zako umeshaandika ngoma ngapi?
Nyingi hata sikumbuki.
Zinafika 1000?
Yaani hata 1000 zinafika.
Hata 1000 zinafika.
Zinafika. Nyingi sana, sizikumbuki zingine. Nyingine mpaka hata zikipigwa nauliza hii nyimbo gani? Kumbe nimetunga mwenyewe. Yaani hatari.
Mpaka unazisahau.
Yaani hata nyingine inawezekana kaanza hapa, nikasema hii nyimbo gani? Alafu jamani si wimbo umetunga wewe? Naambia ndio memory inarudi. Lakini toka kipindi hiko kuanzia miaka ya 90 sikuwahi kutunga. Nilikuwa naimba nyimbo za watu wengine wanatunga wengine. Lakini kuanzia mwaka 2000 mpaka kuja sasa hivi nimekuwa na experience kubwa ya kutunga na nimetunga nyimbo nyingi sana kwenye bendi tofauti tofauti. Na zingine natunga kama solo artist. Yeah.
Lini tumtarajie Ali Choki anasema kwamba nastaafu muziki wa dance?
Mziki wa dansi wa wastaafu. Yaani waimbaji wa wastaafu. Mwimbaji unaimba mpaka Mungu anakuchukua.
Kwa utaimba mpaka mwisho.
Inategemea, lakini inaweza kufika mahali kwamba ngoja kwanza niachane nao niangalie biashara zingine. Kwa hiyo usikadirie kwamba labda utastaafu au nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitaimba, ikifika muda wanangu wakiingia kia kwenye magemu haya nitasema ngoja kwanza niwaachie watoto sasa, na mimi nipumzike. Unakula matunda baya.
Sawa, tumalizie. Tukio gani la kushangaza ama la kushtusha ambalo ushalikutana nalo wakati uko stejini pale ukiperform? Lolote tu. Wasemaje jungu kuu alikosi ukoko.
Kwa mfano lile tukio la uzinduzi wa albamu ya Finali Uzeeni, niliingia na farasi, yule farasi akaniangusha. Alivyoniangusha ndio toka siku hiyo watu wananiita mimi mzee wa farasi.
Sio farasi. Ikawa
Kwa hiyo ni hilo tukio hilo siwezi kulisahau.
sawa sawa, nashukuru sana.
Yeah, hamna shida.
Sawa bwana, nimezungumza na Ali Choki, moja kati ya malejendari zaidi ya miaka 30 kwenye game. Tuko naye hapa Gwambina kwenye listening party ya Twanga Pepeta.
Nimebahatika kupiga story na moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki huu, ama tuseme wadau wa Twanga Pepeta, Mudi K. Inakuaje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Safi, karibu sana bwana Mwananchi.
Nashukuru tuko pamoja.
Wewe kama mdau ambao umekaa muda mrefu kwenye game ya huu muziki unauonaje? Na kadri miaka inavyozidi kwenda unakuwa au unashuka?
Mimi naweza kusema kwamba unapozungumzia mziki, unajua mziki wa live band ndio mziki wenye ladha na mziki wenye testa, mziki wa live band. Nikiwa kama mimi mdau wa mziki Tanzania kama Mudi K, napenda sana mziki wa live band, napenda sana yani. Yeah.
Kwa tuthubutu kusema kwamba huu muziki ndio muziki ambao unaburudisha watu kuliko muziki mingine.
Yeah, mimi naweza kusema kwamba ni mziki ambao unaburudisha watu kuliko miziki mingine kwa sababu hata wa Bongo Flava wanafanya mziki kupitia studio, lakini mwisho wa siku tunawaona wakienda kuperform, wana arrange kitu fulani, wanafanya live na ndio kinakuwa kizuri zaidi.
Bongo Flava na bendi hatuwaone wakishirikiana labda kutoa ngoma ya pamoja na vitu vingine kama hivyo. Wewe nini mawazo yako juu ya hili swala?
Mimi naweza kusema kwamba mziki ni mziki, Bongo Flava pamoja na mziki wetu wa dansi ni mziki. Kwa hiyo yani inapendeza zaidi hata Twanga Pepeta siku wakasema bwana sisi tuna nyimbo yetu tumeshachora tayari kwamba tunataka Ommy Dimpoz uje kuimba au Alikiba au Jux au Diamond, Rayvanny, Aslay, nani, unajua Mbosso, yani inapendeza zaidi kwamba yani kimetengenezwa kitu kimebaki kipande kidogo kama kile walichofanyaga na nani na Boziana kipindi kile. Inapendeza na inakuwa nzuri zaidi.
Tunafanyaje kuwarithisha hivi vizazi ambavyo vinakuja ili kesho na kesho kutwa tuendelee kupata mashabiki wa muziki wa bendi kama ambavyo tunawaona sasa hivi?
Ndo kama hivi nyimbo zinavyotoka, kama sisi wakubwa au wakongwe au wa viongozi wa familia inatakiwa tuna CD nyumbani kama flash tunasikiliza. Unajua zamani hadi watoto wadogo walikuwa wanaimba nyimbo za dance kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zinasikika sana majumbani kwetu, kuanzia kwenye tepu, CD mpaka radio.
Vipindi vilikuwepo, lakini sasa hivi yani nyimbo tunajua, nyimbo mpya ya bendi tunajua sisi wadau ambao tunakwenda kwenye tukio, radio hawapigi. Kwa hiyo nyimbo kama hivi zinavyotoka na sisi tunasikiza nyumbani kwetu na wanetu watasikia, ndio watalisi, tutaondoka nao hivyo hivyo.
Sawa, nashukuru sana bwana Mudi K, labda neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi neno langu la mwisho bana, napenda kuwasihi watu kwamba mziki ni mziki na mziki wa dansi haujakufa, mziki wa dansi upo na unaendelea kuishi. Kwa hiyo tusapoti kadri tutakavyoweza kusapoti. Tukisikia Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, tuje kusapoti kwa kuangalia kama hivi. Wanamuziki nao wanajisikia faraja wakipiga gita pale, mtu anaimba chini, kuna watu wamekaa wanaangalia na kusikiliza, na wenyewe nao wanajisikia burudani kuliko mziki bana hivi na hivi, watu wanapigia viti na kwa sio poa. Kwa hiyo ina maana tunavyojitoa hivi, basi na wanamuziki nao wanavyopata hamasa kubwa ya kutunga na kuandika, kuendelea kutupa vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo yani tuendelee kusupport.
Sawa, nashukuru sana.
Tuko pamoja mkuu.
Tuko na Mama Asha Baraka, kongwe kabisa kwenye game. Lakini pia yupo kwenye Twanga Pepeta kwa muda mrefu sana. Mama, heshima yako. Asante. Nitamani nijue kitu kimoja kwanza. Watu wamekuona, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Hii nguvu ya hiki ambacho kimefanyika imetokea wapi?
Kabisa. Naweza sibahatishi kufanyaga vitu vyangu na maonyesho yangu kwa sababu naipa muda na kuangalia na huwaga nafanya kwa umakini kabisa. Kwa hiyo huwaga najua nalenga nini, na kama ukiangalia onyesho la leo la Listening Party, kikubwa zaidi tuweze kusikiliza nyimbo mpya tatu za Twanga Pepeta kuelekea miaka 60 ya wimbo wetu ambao ni kilele chake kesho 9 Desemba, na huu ni mkesha 9 Desemba, tarehe 8 tunaamkia kesho 9 Desemba. Kwa hiyo Watanzania wote kwa jumla tuna celebrate, tunasherehekea kufikisha miaka 60 na tunaangalia nini tumefanya, nini tumefanya huko nyuma, wapi tulikosea huko nyuma na nini kinakuja. Tunataka tubadilishe, tuweke mbele baada ya miaka 60 ya huu maisha yetu. Kikubwa zaidi leo kama tulivyoona tumeita wadau na sio wadau wote tunajumuika pamoja na katika ukumbi wa Gwambina Lounge, na kama mnavyoona huu ni uwanja mkubwa. Huku nyuma tumeweka screen ambayo tunataka kuangalia watu wa mpira nje, kuangalia Twanga Pepeta kupitia screen na watu wengine waweze kuangalia bendi wakiwa ndani, juu na chini kote kumejaa. Kwa tunashukuru kwa wadau wetu ambao wamekuja kutuunga mkono zaidi, na onyesho limefana, limekuwa zuri na mwitikio mzuri.
Tamasha ambalo linafanyika hapa lina mwendelezo wake, kwa maana ya kwamba siku ya uhuru kesho labda
Yaani sisi ndio tuko kwenye show ya nyingi. Maanake kesho uhuru na mambo mengine ya kiserikali ifanyike. Lakini tunapo watu tuone. Tuko mpaka unaona masauti yamekwenda. Hatufi.
Listening Party ya Twanga Pepeta. Mimi naitwa Muna BM. Asante kwa wewe nyuma ya kamera alikuwa Chief Wela mpaka wakati ujao. We!